Kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji na wasikilizaji wetu wote. Nawakaribisha tena katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha baraka, kipindi cha mafanikio, kipindi cha utukufu cha Alethea Time, saa ya kweli.
Amen.
Mungu ni mwema, amekuwa nasi, ametulinda, ametupa amani na baraka kwa wiki nzima. Siku nzuri nyingine tena tuko mbele zake tupate kula na kunywa mezani pake.
Amen.
Basi kabla hatujafika mbali, hebu tumkaribishe Mungu wetu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akatawale katika kipindi chetu, akatufundishe, akatuongoze. Tuombe. Mfalme wa falme, Bwana wa utukufu, Mungu unayeishi, wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Tena zaidi yako wewe hapana mwingine, zaidi yako mimi sijui mwingine. Ndiwe Mungu Elohim, ndiwe Mungu Jehova Rafa, Jehova Nisi. Tena peke yako ni Mungu uliye juu, unayetawala milele na milele. Nalisifu, nalihimidi, nalitukuza, nalibariki jina lako, maana jina lako ni kuu. Maana ndiwe Mungu uliyeumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Sante Baba kwa jioni ya baraka, sante kwa uzima na ulinzi kwa wiki nzima. Wakati huu tena tuko miguuni pako Bwana Yesu. Tunaomba ukatupe chakula cha uzima, ukatupe kinywaji cha rohoni, maneno yako matakatifu. Naomba ukawe pamoja nasi, e Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, utufundishe na kutukumbusha yaliyo mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na neno hili likawe lenye kutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Na kushukuru kwa kuwa ni mwaminifu na umesikia na utafanya hata zaidi ya tuyaombayo na tuyawazayo. Katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi na furaha kubwa kwa siku hii njema. Cha kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu. Tulikuwa hapa wiki iliyopita, tulialikana, tulihamasishana kuwa na ibada nzuri ya pamoja ya shukrani. Namrudishia Mungu utukufu kwa siku nzuri sana sana ambayo alitukirimia mbele zake.
Amen.
Namshukuru kwamba alitupa kibali, tulikuwemo nyumbani mwa Bwana kwa wingi.
Amina.
Alitutangulia, akatusaidia, tukaweza kumsifu na kumtukuza na kurudisha dhabihu ya sifa mbele zake.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao waliweza kuwepo.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji, namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wengine, namshukuru Mungu kwa ajili ya wanaAlethea wenyeji, lakini na hata wageni ambao wote iliwapendeza tuwepo, tumtukuze, tumshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Basi nasema asante wote, na ombi langu kwa Mungu ni kwamba atuzidishie neema ya kuwa watu wenye kumshukuru.
Amen.
Kama vile ambavyo wakoma 10 waliponywa, lakini ni mmoja tu alirudi kushukuru. Basi Mungu alitujalia kuwa sawa na yule mmoja, lakini ombi langu Mungu atuongeze ili wote tujifunze kumshukuru Mungu.
Amen.
Basi baada ya utangulizi huo, namshukuru Mungu tena pia kwa siku nyingine ya leo ambapo tunakwenda kuendelea na maneno ya Mungu, maneno ya uzima. Nilikwambia tangu tunaanza vipindi vyetu kwamba maneno ya Mungu katika kitabu cha Danieli yatakuwa dira yetu.
Amen.
Hata kama somo halitahusu maandiko ya kumuhusu Nebukadreza, Shadrach, Meshach na Abednego, lakini pale tutasimamia mwaka mzima kwa kuwa Mungu ilimpendeza atujenge pale. Amina.
Amen.
Lakini kwa kipindi cha leo namshukuru Mungu kwamba bado kuna vitu vingi vya kuendelea kutoa katika habari hizi. Kwa sababu neno la Mungu limekamilika.
Amina.
Neno la Mungu ni balanced. Amina.
Amen.
Neno la Mungu lina kila kitu. Na imeandikwa lafaa sana kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuadabisha katika haki.
Amen.
Neno la Mungu imeandikwa, Mungu ameliheshimu neno lake kuliko hata mambo mengine yote.
Amen. Amina.
Basi karibuni tukaendelee kujifunza sawa na kitabu cha Danieli sura ya 3. Naomba kaa sawa, mtu asikusumbue, mtu asikuiteite, mtu asikutoe kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kutulia tujifunze.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa wema wake kwamba leo tunaendelea, lakini wewe ambaye unapenda kuwasiliana na sisi, namba zetu ni zile zile, naomba nikukumbushe. Kwa mtandao wa Vodacom ni 0743 030 020. Narudia 0743 030 020. Lakini tuna line ya Tigo pia, line ambayo unaweza ukatupata hapa hapa studio moja kwa moja ya 0676 660 155. 0676 660 155. Naomba uwe huru, karibu, tuma ujumbe wako, na wakati utafika tutakupa nafasi upige simu yako. Unahitaji kuombewa, unahitaji kuwa na maswali kuuliza, unahitaji tu kututia moyo, yote uwe huru, karibu sana.
Amen.
Na Alethea ni huduma ambayo tunapatikana Nyamongolo kona, barabara ya kwenda Kisesa. Mtaa unaitwa Mbugani, kanisa liko jirani kabisa na barabara ya lami, wala huwezi kushindwa kufika. Na waalika wote wote, jiandae, anza kuweka mambo sawa. Kesho tukutane nyumbani mwa Bwana, kwa sababu atakuwa na jambo jipya kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi tuendelee na kitabu cha Danieli sura ya 3, ambazo ni habari zinamhusu mfalme Nebukadreza na vijana watatu wa Kiyahudi. Vijana ambao pamoja na mwenzao Danieli ambaye sura hii yatajwi, walikuwa wamepelekwa utumwani nchi ya Babeli, wakitolewa nchini kwao. Historia inatuambia nyakati za mfalme Yehoyakimu ndipo wao walichukuliwa pia mateka.
Amen.
Kwa ufahamu tu wa ziada, habari hizi zinajikita kwenye karne ya 5 hivi kabla ya Kristo, mwaka 597
Amen.
Amen.
ndipo wao kama nchi ya Yuda walikuwa katika kipindi kigumu sana cha uhamisho. Historia inarudi nyuma kidogo mwaka 605 ambapo ndio awamu ya kwanza mfalme Nebukadreza amefanikiwa kuushinda ufalme wa Babeli, akamshinda mfalme Yehoyakimu, akamkamata na kutaka kumpeleka mateka, lakini yule mfalme alikufa kabla hajafika Babeli. Lakini fezi ya kwanza ikaenda utumwani ambayo tunaiona kitabu cha Danieli.
Amen.
Lakini kukawa na fezi ya pili ya ndugu wa Yehoyakimu, mfalme Yekonia, ambaye kimsingi alikuwa ni mwana wake aliyetawala baada yake. Awamu ya pili napo wakapelekwa utumwani. Na Yekonia awamu ya pili alienda mpaka Babeli mwaka 597, na baadaye mwaka 587, miaka kama 10, 11 baadaye, ndipo awamu ya tatu chini ya mfalme Sedekia ambaye alikuwa ni mdogo sasa, ndugu wa Yehoyakimu, naye akaja akachukuliwa. Ndipo awamu ya mwisho na hekalu likabomolewa, likachomwa moto, wakapelekwa utumwani moja kwa moja. Na yasema haya kwa sababu kwenye somo la leo tutaoanisha vitu fulani ambavyo ni vizuri ukawa una maarifa si tu ya maandiko lakini hata historia. Tukisoma mfalme fulani akachukuliwa akapelekwa ikawa hivi, ni muhimu sana tunaposoma Biblia tunakuwa tuna maarifa kidogo pia ya historia ya Biblia. Lakini mimi nasema kama mwalimu, Biblia zetu wakati mwingine zinakuwa hata na ramani huku nyuma. Ni vizuri kuwa unajizijua ramani, unaweza kusoma ramani zimekaaje, falme hizi zilikuwa wapi, ufalme wa Babeli uko wapi, nchi ya Yuda iko wapi, maeneo hayo. Ni vizuri sana kwenye maarifa na uelewa wa Biblia. Amina.
Amen.
Tutaendelea kujifunza kwa sababu napenda sana wanafunzi wangu wawe na maarifa yote, itakusaidia sana kwenye uelewa wako wa kulisoma neno la Mungu.
Amina. Amen.
Sasa tunasoma kitabu cha Danieli sura ya 3, tukiwasoma zaidi vijana watatu. Hawa watatu ni kwa sababu walikuwa wamewekwa kwenye vyeo. Ijapokuwa Danieli naye alikuwa amewekwa kwenye cheo na Nebukadreza, na akawachukua rafiki zake hawa au ndugu zake, kwa sababu wote walikuwa wametoka nchi moja, wote walikuwa na uzao wa kifalme. Kimsingi mfalme Nebukadreza alipenda kuchukua vijana ambao wana damu, mnasema damu, damu nzuri, damu ya mafanikio, damu ya utawala. Kwa alipoenda kuchukua mateka akasema wachukuliwe vijana.
Amen.
Nasoma mstari kidogo, mistari michache ya sura ya kwanza, mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa watoashi wake awalete baadhi ya vijana wa wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Unaona sifa. Nebukadreza akivaa nafasi ya shetani anapenda kuangalia watu ambao mna vipawa maalum, watu ambao mnatoka kwenye familia zina vitu maalum, watu ambao mna damu inabeba vitu maalum.
Amen. Amina.
Kumbuka uzao wa kifalme kwa Yuda ulikuwa ndio uzao wa Daudi. Lile taifa kwa maana ya Yuda waliendelea kupokezana watu wa uzao wa Daudi. Na hawa ndio walikuja wanakuja kumtoa Yesu Kristo. Maana yake kwa yeye Nebukadreza kutaka hawa ndio wachukuliwe, shetani alikuwa anataka kufika mahali achukue wenye uzao wa damu inayokuja kutoa Masihi, akate mzizi ambao utakuja kumtoa Masihi.
Amen.
Amen.
Hili ni muhimu sana, sijui kama nitaweza kuliongea sana leo, lakini naomba tujue kwamba mpo watu ambao kwa vile tu mna neema maalum, mmetoka kwenye familia zina neema maalum, mna vipawa fulani, damu zenu zina neema fulani, wengine wanasema mna nyota fulani, basi shetani atakutafuta zaidi.
Amen.
Utakuwa mlengwa katika vita ya shetani kuliko wengine.
Amen.
Na wakati mwingine tunalia sana, mimi mbona maisha yangu ya kufuatiliwa, mimi sina jema, mimi nikigeuka huku mara nimefukuzwa shule, mara nimekuwa hivi, mara watoto wangu wamekuwa hivi. Ni kwa sababu wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana.
Amina.
Lazima tufike mahali tuanze kuwa tunajitambua kwamba tunaishi katika mwili, lakini katika ufalme, katika dunia ambayo inatawaliwa na falme za kiroho, au ufalme wa shetani au ufalme wa Mungu.
Amen. Amina.
Na katika hizi jinsi za kiroho huwa wanatafutwa watu ambao wanafiti kwenye makusudi ya hizi falme mbili.
Amen.
Hata ufalme wa Mungu unatafuta watu maalum wanaoweza kuzifanya kazi za Mungu.
Amen.
Usidhani Yesu alipoenda siku ile akaanza kuchagua 12 alikuwa anafanya vitu asivyovijua.
Amina.
Ndio maana katika maelfu akasema Petro njoo, Andrea njoo, Bartolomayo njoo.
Amen.
Alikuwa na vitu anaviona ndani ya wale watu.
Amen.
Vivyo hivyo shetani ana vitu anaona ndani ya watu.
Amen.
Na unapokuwa hauko kwenye ng'ambo yake ila una vitu vizuri, anatumia mbinu ya kukusakama, atatumia mbinu ya kukutesa, atatumia mbinu ya kukuonea sana mpaka ukate tamaa, wewe mwenyewe uamue kuhamia kwenye kambi yake. Anamaliza kazi, anaenda kukutumia vizuri.
Amen.
Kwa wewe Mkristo, wewe mtu wa Mungu ambaye unapita majaribu mengi, unapita misuko misuko mingi, mimi nasema sio wakati wa kulialia na kukata tamaa na kujiuliza nini kinaendelea. Jitambue ya kwamba unatafutwa.
Amen.
Jijue kwamba shetani amekuweka kwenye target. Uko kwenye front line, kwenye vita. Vaa silaha. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za yule mwovu.
Amen.
Amen.
Na baada ya kushindana, mkisha kushinda muweze kusimama.
Amen.
Amen.
Ni nyakati tuishi kwenye silaha za kibiblia. Tuko kwenye vita. Usifikiri ni mambo ya kukaa tu, kucheza tu. Kwa kuwa nimehubiri ukiwa kwenye moto mtu wa nne atatokeza. Hakutokeza hivi hivi. Soma sura ya pili ndio utagundua wa vijana walikuwa ni watu wa maombi. Danieli anapogundua kwamba mfalme ana ndoto na tutakiwa kuuawa, mbinu ya kwanza ilikuwa ni kuwaua wote. Ikafeli, maana Danieli aliamua kuwashirikisha rafiki zake waombe. Wakaanza kuwa ni watu wa maombi, watu wa kufunga, watu wa kusimama. Mbinu ya kuwaua ilipofeli kupitia wao kushindwa kumpa mfalme tafsiri, wakaweza kuipata tafsiri, ikaundwa mbinu nyingine, wafe kupitia sababu halali za wao kukataa kuabudu sanamu. Maana shetani alijua hawa kuabudu hawawezi. Ni kama sura ya 6, Danieli naye wanajua huyu kuomba hawezi kuacha.
Amen.
Kwa hiyo tutamkamata kupitia kwenye hicho hicho anachokipenda zaidi.
Amina.
Wakamtega kupitia maombi, wakamfanya aombe kinyume na sheria, lakini ni yale maombi yalimsimamisha.
Amen.
Mimi nakuhakikishia hata Shadrach, Meshach na Abednego kilichowatoa kwenye moto ni maisha yao ya maombi, sio msimamo tu.
Amen.
Unaweza kuwa na msimamo na ukawa ni msimamo tupu.
Amen.
Sijui kama unanipata.
Amina.
Ukristo usio na maombi, usio na imani, usio na utakatifu, lakini unadhani maneno mengi yanamtisha shetani. Shetani hatishwi na maneno.
Amen.
Hata kina Shadrach na Meshach na Abednego wangemwambia mfalme, Mungu wetu aweza na atatuokoa, wasingekuwa na maisha ya maombi, wasingekuwa na maisha ya kuelekea sawa mbele za Mungu. Tunasoma sura ya kwanza, hata walipopewa chakula kilichonajisiwa, chakula kilichokuwa kinawekwa wakfu kwa miungu ya Nebukadneza, ndio wanalishwa watu, wasingekikataa wakasema sisi bora tupewe mtama na maji. Mimi nakwambia wasingeponyoka kwenye lile tanuru la moto.
Amen.
Maisha yao tangu mwanzo yamesimama kwenye ushuhuda wa Mungu wao. Maisha yao matakatifu, maisha ya maombi yakiunganishwa na msimamo, sasa vikazaa muujiza.
Amen.
Tusikae hapa tunafundishana kwa kuwa na kufundisha maneno mazuri yanafurahisha, yanaonyesha kuna dalili za muujiza, ukawa unafurahia. Nisipokujenga kwenye kanuni sahihi, utanikuja kuniona muongo siku moja.
Amen.
Amen.
Lazima kama watu wa Mungu tusimame kwenye kanuni za Mungu.
Amen.
Hawa vijana wana ushuhuda wao, lakini Mungu mwaminifu, naye ukisimama naye huwa anasimama na wewe.
Amen.
Anasema kwa mtakatifu atajionyesha mtakatifu. Kwa mwaminifu atakuwa mwaminifu. Kwa mpotovu na atakuwa mkaidi. Hayo ni maandiko. Hayo ni maandiko. Mungu huwa hasaidii yeyote. Mungu ana watu ambao wanajua wanasimama na mimi na mimi nitasimama nao. Ndio maana Bwana Yesu akasema, ukinionea aibu Mbele za watu, na mimi nitakuonea aibu. Yesu asemi tu kwamba yoyote tu mimi nitamsaidia tu, anasema aniaminie atapata baraka hizi, asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa.
Amen.
Kwa Yesu sio kwenda tunaokota maembe yameiva yamedondoka chini. Kuna sehemu yetu ya kufanya na kuna sehemu yake Mungu ya kufanya.
Amen.
Amina.
Yes.
Naomba leo nielewe ninapojenga msingi huu mzuri, kwa sababu ni lazima tunaposimama kwenye imani yetu ya Ukristo na imani ya kwamba Mungu wetu atafanya jambo, tuwe kwenye kanuni ambazo akija anakuta hatuna hatia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kukumbusha namba zetu ni 0743 030 020.
Mm.
Na kukumbusha pia namba zetu nyingine ni 0676 660 660 155.
Amen.
Nimekuchanganya. 0676 660 155. Namba hizi pia waweza kuzitumia kututia moyo, kutusapoti, kutuma meseji yako, kupiga simu yako, lakini pia kutoa sadaka yako njema.
Amina.
Kumbuka tunakaa hapa tunaifanya kazi hii vizuri pamoja. Hebu sisi, mimi kama mtumishi kwa sehemu yangu, na wewe kwa fedha yako, na wewe kwa sadaka yako, tusimame pamoja tuifanye kazi ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi naomba sasa tuende moja kwa moja kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3, ambapo Danieli ameshatafsiri ndoto, mfalme amemuinua. Sura ya 2 mstari wa 49 nitaanzia hapo, unasema tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote, wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli.
Amen.
Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Kumbe kulikuwa kuna masuala ya utawala wa Babeli na kuna masuala ya ofisini kwa mfalme. Danieli alikuwa ni ofisini kwa mfalme, anafanya shughuli za mfalme ambazo ni international sasa.
Amen.
Lakini kina Shadraka, Meshaki na Abednego wao wamepewa masuala ya uliwali wa Babeli.
Amen.
Na hivyo sasa walokuwepo kwenye hizo nafasi na walokutwa wakatawaliwa wakiwa chini ya nafasi za kina Shadraka, Meshaki na Abednego, hao ndio wakasema itakuwa ngumu. Sisi tumezaliwa hapa, sisi ndio Babeli sasa. Nyie mmetoka huko watumwa, hatujui mmetokea wapi, leo mnakuja kututawala, eti mambo yote ninyi ndio mnatoa maamuzi. Wakategea tu. Na mimi nakwambia shetani huwa anategea. Anajua utaenda, kuna mahali utafika, utaingia kwenye 18. Lakini mimi nakwambia zake ziwe 18, ziwe ngapi, tunaye Mungu ambaye zake ni zote, yeye ni yote katika yote.
Amen.
Amen.
Na kweli wakawategea, siku ikafika, mfalme akatoa amri ya sanamu, wakajua yes, tumefika mahali tulikuwa tunapataka. Hawa si wana Mungu wao, sheria za Mungu wao haziwaruhusu kuabudu sanamu. Kwa tutakachokifanya ni kutegea tu, maana tuna hakika hawataangukia hiyo sanamu, na macho yetu yatakuwa tayari kuhakikisha. Tumeona tukiona hawakuangukia tu, na sisi hapo hapo tunapeleka mashtaka.
Amen.
Na ndicho kilichofanyika. Mstari wa 8 sura ya 3 sasa ya Danieli. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli. Tunaona sasa kisa ni kwa sababu waliwekwa kwenye masuala ya utawala wa Babeli, ndio maana wanashtakiwa.
Amen.
Uliwaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, ye mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Amen.
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Amina.
Amen.
Yanayoendelea tulishasoma sana, naomba nisipoteze muda pale, ya kwamba mfalme alighadhibika na wao wakaonyesha msimamo kwamba mfalme, lolote unalofanya fanya, sisi hatuko tayari kuitumikia miungu yako, Mungu wetu tunaye, atatusaidia. Na kweli tunaona mfalme akaamuru wafungwe, wakakamatwa, wakatupwa kwenye moto.
Amen.
Amen.
Msimamo wao, na maisha ambayo nimekwambia leo waliyaishi, vyote vikawekwa pamoja, vikampa Mungu sababu kutoka kwenye kiti chake cha enzi Yesu Kristo kushuka kuingia kwenye ule moto, akawa ni mtu wa nne ndani ya ule moto.
Amen.
Kamba zilizowafunga zikakatika, akaonekana akitembea. Hapo napapenda sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amina. Amen.
Mstari wa 24 tusome kidogo. Ndipo Nebukadreza akastajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ye mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
Amen.
Wanatembea katikati ya moto.
Amen.
Hapa napapenda kwa sababu ishu sio kwamba Mungu amekuja amefanya muujiza wa kubahatisha. Mungu wa kweli, Jehova Elemethi, Jehova Rafa, Jehova Rofeka, akitokeza hata kama ni kwenye moto, unaweza ukatembea, unaweza kutembea kwa sababu jaribu si shida.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akasema duniani mnayo dhiki, kuwepo yapo, lakini mimi nimeshinda, ninyi nanyi mtashinda.
Amina. Amen.
Simameni tu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Amina.
Maana tawi lisipokaa kwenye mzabibu haliwezi kuishi peke yake.
Amen.
Tukae ndani ya Yesu Kristo, tutatembea kwenye moto.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Msimamo ukawazalia matunda. Ule moto haukuwa na madhara, imeandikwa wazi, hawana dhara. Na mtu wa nne sura yake ilikuwa ni mfano wa mwana wa miungu.
Amen.
Huu ni mfano mmoja wa jaribu walilopitia watu wa Mungu wa kutupwa kwenye tanuru la moto.
Amen. Yes, yes, yes.
Lakini leo nataka hebu twende tukaangalie mfano mwingine mzuri sana. Mungu ni mwema, atusaidie, atufundishe.
Amen.
Lakini na hakika tukiingia pale kutoka itakuwa ngumu. Maneno ya Mungu ni matamu mno.
Oh yes.
Biblia inasema neno lako ni tamu kuliko sega la asali.
Amen.
Na mimi nataka mwaka huu tufike mahali neno la Mungu ni tamu mpaka unasikia sitaki kutoka, sitaki
Amen.
Amen.
kuondoka.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Oh, amen.
haleluya.
Amen.
Kitabu cha Esta. Kitabu cha Esta, historia inafanana fanana sana na ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Nitakupa sababu. Ni habari za mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero ni nani? Mfalme Ahasuero ni mmoja wa wafalme wa Uajemi. Nebukadreza alitawala, baada yake alitawala mwanawe, baada yake alitawala mjukuu wake. Mfalme Belshaza tunayemsoma kitabu cha Danieli sura ya 5 ni mjukuu wa Nebukadneza. Lakini yeye akakosea, akachukua vyombo vya hekaluni akafanyia karamu zake pamoja na watu wake mambo ya machafu ya dhambi na miungu mingine. Mungu akakasirika, kikaja kitanga kikaandika mene mene tekeli na peresi. Tunafahamu hiyo habari.
Yes.
Amen.
Danieli akatoa tafsiri, lakini yule mfalme alikufa. Historia inatuambia pale pale kwamba siku hiyo usiku wake walikuja sasa wafalme waliokuwa wameungana wawili katika kutawala, mfalme wa Umedi na Uajemi.
Amina. Amen.
Wakaja wakashinda Babeli, wakatawala. Ndipo zinakuja habari za mfalme Koreshi. Lakini Koreshi ni mfalme wa kwanza, kuna Koreshi mwingine anakuja kuonekana kitabu cha Ezra na Nehemia kule, Koreshi wa pili. Amina.
Yes.
Amen.
Sasa baada ya Umedi na Uajemi kutawala, walitawala miaka kadha wa kadha. Kufikia ufalme wa Umedi na Uajemi, Koreshi wa kwanza amekuja kutawala mwaka 539. Na ndiye sasa kitabu cha Nehemia na Ezra tunaona anatoa amri Wayahudi wote wanaruhusa waende kwao wakajenge hekalu na mji wa Mungu wao.
Oh, amen.
Tunaenda pamoja?
Pamoja mama.
Ehe, wakarudi. Kuna waliopenda, anasema mtu ambaye anapenda aende, wakaenda chini ya Nehemia awamu ya kwanza wakaenda, lakini si Wayahudi wote waliridhia kurudi kwao.
Yes.
Kumbuka Mungu alitabiri watakuwa utumwani miaka 70, na ile miaka 70 ilipoisha ndipo sasa tunamwona Koreshi anatimiza unabii. Isaya anamtabiri kitabu cha Isaya sura 45 kwamba nimemuona mtumishi wangu Koreshi. Mungu anasema ijapokuwa hakunijua lakini mimi namjua na nitamtuma. Amina, ndio huyo alitabiriwa na ndiye alitimiza unabii.
Amen.
Sasa Koreshi pamoja na kuruhusu waende, wengine walibaki. Katika waliobaki ndio mmojawapo ni Mordekai na Esta.
Amen.
Na naomba nikukumbushe, ndio maana natajataja miaka leo kwa sababu natamani unapoelewa mambo haya unapata picha ya kihistoria pia.
Yes.
Ukiangalia kitabu cha Esta na tarehe zake unagundua kwamba ijapokuwa sura ya pili nitaisoma ya kitabu cha Esta kuanzia mstari wa 5 unasema, basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benyamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia. Ndio maana nikakwambia kuna fezi ya Yehoyakimu ya kupelekwa utumwani, kuna fezi ya pili ya Yekonia, kuna fezi ya tatu ya Sedekia.
Amen.
Amen.
Kina Danieli ni phase 1 ya Yehoyakimu. Mordekai ni phase 2 ya Yekonia.
Yes.
Amen.
Amina.
Amen.
Na hii phase ya Yekonia ndio phase ya Nabii Ezekieli, naye alipelekwa katika phase hiyo kule Babeli.
Yes.
Amina.
Amen.
Amen.
Ambaye amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa. Sasa kabla sijaenda kwenye mstari wa 7, wa 6 nataka tuuelewe historia hii inaandikwa kwenye mwaka 486 hivi. Tangu 497 fezi 597 fezi ya Yekonia inapelekwa utumwani. Tukiangalia maneno haya tunaona basi lazima Mordekai alikuwa ni kazeka zaidi ya miaka 100.
Ndio.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Yes.
Historia ionyesha alikuwa ni mbabu kiasi hicho. Kwa maana yake ni nini? Kuna uwezekano mkubwa Mordekai naye kazaliwa huko huko Babeli. Ndio maana tunatajiwa mababa zake. Katika hawa mababa zake kuna kizazi ndicho kilienda Babeli wakati wa Yekonia. Mordekai kazaliwa kule, Esther pia kazaliwa kule.
Amen.
Kumbuka hapa Esther bado ni binti mdogo tu.
Yes.
Hawa wote wako kule katika baada ya miaka mingi ya kutokuwa nyumbani kwao, hekalu lilishachomwa, hawana ibada tena. Ndiyo maana nitakupa sababu mbili tatu. Cha kwanza, kitabu cha Esther. Je, unafahamu kwamba hakitaji jina la Mungu hata sehemu moja? Hakitaji. Esther mwanzo mwisho hahitaji jina la Mungu. Ni kuonyesha kulikuwa kuna shida ya kiimani, kulikuwa kuna shida ya kimisimamo ya imani. Nyakati hizi wameshaka uhamishoni muda mrefu, kuna namna imani yao imeshuka.
Amen.
Kuna namna misimamo yao imepungua kwa sababu wako nje muda mrefu.
Amen.
Lakini la pili ambalo tunaliona kwenye kitabu cha Esther, pamoja na kwamba lilitumika kwa wema, lakini Mordekai ana ujasiri wa kumwambia Esther, nenda ila usiseme wewe ni Myahudi. Wanaficha identity.
Tambulisho.
Wanaficha.
Amen.
Lakini sisi tunajifunza kwamba hakikisha unasimama Bwana Yesu popote ulipo na nini. Na nimekufundisha hata mambo ya kuambiwa Bwana Yesu asifiwe unakwepa kwepa sio sahihi. Lakini hawa wana hilo. Ni zuri, liliwafaa, ni hekima ya wakati wake, lakini kwa upande mwingine lilikuwa ni tatizo.
Yes.
Ni kwa sababu ya uhamishoni miaka mingi.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini tuendelee sasa. Naye huyu Mordekai amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na wa uso mwema.
Amen.
Msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na wa uso mwema.
Amen.
Mabinti zangu, kina dada wenzangu, kina mama wenzangu, hakuna mwanamke, hakuna binti Mungu amekuumba libaya au mbaya. Eti unasema sijui sura yangu utafikiri nani stafeli. Hakuna mtu ana sura ya stafeli wala ya papai. Mwanangu mpendwa wangu, wewe ni mzuri. Kitabu cha Zaburi kinatuambia namshukuru Mungu kwa sababu ameniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Jipende Bwana, jikubali Bwana, jisikie mwenyewe mzuri.
Amen.
Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo Ukijiona safi, binti mzuri, nakubalika, sura yangu inapendeza, na sisi tunakuona unapendeza.
Alivyo.
Amen.
Ukijiona mimi kama sokwe, alafu jamani, yani humu utafikiri dubu, ya na sisi tunakuona kama dubu. Jikubali mwanangu, jipende. Hebu kila binti pale uliposema mimi mzuri, Mzuri wa sura, mzuri wa umbo, vile vile ulivyo.
Amen.
Mimi huwa nawaambia wanangu, jamani, ilikuwepo miaka ambayo kila binti anatamani kawe kakifua kadogo, alafu aonekane yes yes yuko slime. Sasa hivi watoto wanasemaje wadada wa mjini? Wenyewe mnajua. Lakini kifua mpaka wanameza madawa ya Kichina ili kusudi wafanane na dunia inataka eti uzuri. Mimi nakwambia uzuri wako unaanzia ndani mwako bwana. Uzuri wako wa kwako mwenyewe. Wewe mwenyewe ukijipenda, ingia bafuni, toka, weka kakioo, weka mambo sawa, toka nadhifu, tunasema wow, umependeza.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe mwenyewe ukijichukia, yani mimi watu hata hawanipendi, naonekana libaya, yani nini? Na hivyo hivyo na sitoka nasema, hivi huyu ana matatizo gani? Mbona hata nywele yake zinamshinda kuchana jamani, hata kitana nani dada fulani. Bwana jikubali, jikubali, jipende. Tunaambiwa Esther alikuwa wa umbo mzuri na wa uso mwema. Uwe tu na tabia njema. Wanasema jamani, uzuri wa mwanamke sio nani, sio sura, ni tabia. Tabia njema, penda watu, changamkia watu, heshimu watu wote, saidia wenye shida. Mimi nakwambia watu watasahau habari ya sura yako, watasahau habari ya nini, watakuwa wanasema jamani, Mungu amembariki yule dada. Jamani, kaka Kadushi amepata kamke kazuri, ni kachangamfu, yani kana upendo. Jamani, simu zetu ni 0743 030 020. Naomba leo nipokee meseji na simu za wakina dada. Hebu naomba leo mchangamke. Unanitumia unasema mama asante, Mungu ananipenda, asante, mimi ni mzuri sana. Jikubali, jisifie, jiseme na shetani asikie. 0676 660 155. Hebu tuendelee kuwasiliana na sadaka yako pia uendelee kuweka huko. Naomba niendelee na habari za Esther.
Yes.
Esther alikuwa wa umbo mzuri na wa uso mwema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye.
Amen.
Maana yake huyo Biblia inasema alikuwa ni mtoto wa mjomba, lakini alimlea kama mwanae. Amina.
Amen.
Basi ikawa wakati uliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Hasa hapa kuna kitu sijasema. Mbiu gani? Mbiu ya mfalme Ahasuero kutafuta mchumba. Amina. Kuna historia tutaiongea vizuri wiki ijayo. Leo hatuna muda sana, lakini mfalme na mke wake mambo hayakwenda vizuri, mke akafukuzwa. Sasa mfalme anatafutiwa malkia mwingine, anatafutiwa mke mwingine.
Amen.
Esther tunaambiwa tangu mwanzo kalelewa vizuri, pamoja na kuwa uhamishoni, pamoja na ulegevu fulani wa kiimani, lakini bado ni watu wanamjua Mungu wao. Ni watu wamesimama katika imani ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ni binti kalelewa katika tabia njema kiasi kwamba hata ukimtazama tu anatokeza jinsi kalivyo kapole, jinsi kalivyo kachangamfu, jinsi kalivyo tu, akasema wow, ka Esther kazuri na kaumbo kake kazuri na kasura kapole kema. Haleluya.
Amen.
Amen.
Basi Esther wakati uliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso. Ndugu yangu, mimi nakwambia unaweza ukawa na sura nzuri, lakini ukiingia mahali na maringo, unaangalia watu unawapandisha, unawashusha, nani anakuhudumia?
Amen.
Inahitaji jamani, shikamo, habari za hapa, asante. Ukiambiwa simameni, simameni huko, sawa sawa, hamna shida.
Sema mama, sema mama.
Namna Esther tu alivyoingia, namna alivyokuwa anaonekana, tunaambiwa moja kwa moja Hegai aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai. Yule mwanamwali akampendeza. Lazima kuna sababu, sio habari tu ya sura. Kumbuka hapa walikuwa wameitwa wanawali wengi.
Amen.
Yes.
Akampendeza, akapokea fadhili kwake, akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi saba walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi hapa sitoki haraka bwana, bora kipindi kisha tutaendelea tu, si bado tupo?
Amen.
Bado tupo.
Amen.
Wakati Wengine tunasema mimi sikubaliki, yani kila ninakoenda watu wananinani, hata nikifanya interview sipati kazi.
Amina.
Tabia yako binti, jichunguze.
Amen.
Tabia yako kijana, jichunguze.
Amen.
Majibu yako unayojibu watu yakoje?
Amen.
Mwitikio wako, heshima yako kwa watu wazima. Eti mimi na Yesu sinyenyekei watu. Bwana Yesu anatufundisha kudharau watu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bwana Yesu anatufundisha kutokuheshimu wakubwa?
Hapana.
Eti mimi nimsalimie mtu shikamoo, salamu za mapepo. Shikamoo sio salamu za mapepo. Mimi labda Mungu anifunulie siku nyingine, lakini mpaka leo na utumishi wangu sijawahi kufunuliwa kwamba shikamoo ni salamu za mapepo.
Amina mama.
Ni salamu ya heshima tu.
Amen.
Anyway, msiharibie watu imani zenu na mafundisho mnayofundishwa makanisani kwenu. Mimi ninachokisema ni kwamba heshima kwa watu wote. Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi.
Amen.
Mpo ambao mmeokoka hata wazazi kuwaheshimu shida. Oh, wazazi hao wako huko vijijini wanakwendaga kwa waganga, nitaenda kupata mamizimu. Kwa hiyo eti umekaa huku mjini wala wazazi kwenda kuwaona hakuna. Hata wanakuambia jamani tunaumwa huku, tutumie basi hata kahela tuende hospitali, hakuna. Nikiwatumia wataenda kwa waganga, mimi hela zangu haziwezi kupelekwa kwa mashetani. Mzazi wako kwa hiyo hata hela ya kumsaidia matibabu utumi, sio ya chakula, sio ya mavazi. Ukienda kijijini kuta wazazi wamechoka choka choka. Ninyi mko huku mjini makanisani mmependeza na sukuna zenu. Ndio maana mnaishi kwenye laana.
Amen.
Yaani naomba ili niliongee na ninaomba kila mtu asikie, unafurahi au ufurahi, neno la Mungu linabaki kuwa pale pale. Baba yako na mama yako ni watu muhimu sana.
Amen.
Waswahili mpaka wanakuambia mzazi ni Mungu wa pili.
Amina.
Walikuwa wanajua wanachokiongea. Wapendeni wazazi wenu.
Amen.
Kama wamjui Mungu, funga safari, nenda washuhudie.
Amen.
Angalau wabebe, walete waje kanisani kwenu wamsikie mchungaji anachohubiri, huenda wataamini.
Amen.
Sio kuwatenga, sio kuwaweka pembeni.
Ndiyo. Amen.
Mmeleta laana, mmeleta matatizo, mambo yenu yameharibika, mnabaki kusema ni Nebukadreza, ni mapepo, ni laana zinakufuata na ni laana zimeruhusiwa na Mungu, maana ni Mungu aliyesema ukimtii mzazi ukampenda utabarikiwa, usipofanya hivyo unalaaniwa. Ni habari ya Mungu na maneno yake tu.
Amen.
Mtoto wa Nuhu alipomdharau baba yake, akaangalia utupu wa baba yake, automatically alilaaniwa.
Amen.
Tuangalie habari za Absalomu. Alipojiinua akamgeuka baba yake, alikufa. Japo mfalme alitoa amri asiguswe, mwanangu alikufa. Sababu ni Mungu, ni laana ya Mungu imeandikwa, alikuwa amekusudia kumpiga.
Amen.
Tupo watu tuna maisha ya ovyo ovyo tu huku mko mna, ndio maana upo tu, yani wengine ni walevi wa kupindukia. Watu wanajiulizaga huyu ana mbona ana cheo kikubwa, mbona ana maisha amesoma vizuri, anakwama wapi? Anakwama kwa mzazi.
Amen.
Jamani, naliomba niliongea, hata kipindi changu kikiishia hapo, tutaendelea tu na ya Esther mengine wakati mwingine.
Amen.
Kwa sababu hapo ndipo Mungu anataka akuponye.
Ndiyo.
Wengine umechukua tu baba na mama ukaweka hapa, ndugu wengine wote ukatupa pembeni. Lakini umesahau ulipokuwa mdogo, ulikaa kwa shangazi miaka 3 4 ukiwa primary, akakulea akakusaidia. Leo shangazi kule kijijini au kule aliko ana shida, hata kumkumbuka hamna. Mimi nikujaga nikaombewa, nikaambiwa alikuwaga ananiroga ni huyu shangazi. Shangazi sitakaa nimsalimie, sitakaa nimpe cha kwangu, sitakaa nifanye hivi. Nini maana ya kusamehe hata samba bana 70?
Amen.
Angalau weka mambo naye sawa.
Ndiyo.
Sikatai kwamba wako ndugu, jamaa, marafiki ambao kwa namna moja au nyingine wanatuathiri kwa mambo fulani wanayofanya sawa, lakini Biblia inatuambiaje? Jitahidini, fanyeni kwa bidii, kuwa na amani na watu wangapi?
Wote.
Wote.
Amen.
0743 030 020 na 0676 660 155 ni namba zetu. Naomba tuendelee kuwasiliana, na naomba una lolote la kunipigia personally, unataka unishirikishe, unataka nikushauri, napatikana. Hizi namba sio za studio tu, ni namba za huduma ambazo unaweza ukanipata hata nje ya studio, zitumie. Na Alethea Ministry tunapatikana Nyamongoro, mtaa wa Mbugani.
Amen.
Karibu sana. Kesho tutakuwepo nyumbani mwa Bwana kuanzia saa 4 asubuhi. Fika tuabudu, tumtukuze Mungu, tuhudumiwe na Mungu, lakini pia tunaweza tukaonana pia tukaongea mawili matatu.
Amen.
Tuna wengi ambao mnasafa, mnasema ni tanuru la moto, nimetupwa, ni kwa sababu ya cheo. Sio cheo, ni dharau zako.
Ni maneno yako ya kuwa unatukana tukana kila mtu. Kuna wengine ulipotukana na wao wakakutukana, wakakutupia laana. Leo umeokoka, unahubiriwa, oh, Biblia inasema mithali, laana isiyo sababu haimpigi mtu. Yako ina sababu, mpendwa. Umesahau ulivyomfanyia yule mtu? Umesahau? Wakati mwingine inabidi turudi nyuma tukumbuke. Tukijifariji tu hapa na kwamba ni kwa sababu ya wilaya ya Babeli mimi wameniona nina cheo, tutadanganyana. Sababu za matatizo, sababu za majaribu yetu mengi tunapita ni nyingi, lazima tupite kwenye maeneo yote.
Amen.
Heshimu watu wote, penda watu wote, saidia watu, lakini pale inapotokea umegundua niliteleza, itoshe kujishusha, itoshe kwenda kuomba radhi, itoshe kwenda kuweka sawa mambo yako. Wengine mnaingia makanisani, juzi umetoka kugombana na mtu, leo upo tena umeshikilia shilingi 10,000, una saa ya sadaka, lelelelelele, kila mtu aone una 10,000. Kwa Mungu ni sifuri. Biblia inasema kama una neno na mtu, kabla hujafika madhabahuni, rudi kapatane naye, maliza, nenda katoe sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muda wangu ni mfinyu, nilikwambia hebu tushirikiane, hebu tutiane nguvu. Usijisikie vibaya, mimi mbona huyo mtumishi anijui? Sasa nitafanyaje? Sasa nimesema hizo namba zipo, tuwasiliane, lakini pia unapopenda kutusapoti waweza kuweka huko. Mungu atusaidie ifike mahali tuna masaa mawili matatu hapa tukikaa tunajifunza neno la Mungu mpaka nafsi zetu zinaridhika.
Amen. Amen.
Naomba kwa leo nitaishia hapo, muda wangu umenitupa. Lakini naomba message niliyokupa itafakari. Wala tusiishie kipindi tukaondoka. Naomba ni neno likusumbue. Namuomba Roho Mtakatifu na atume malaika zake kwa wote mlionisikia na mtakaoangalia video hii, liaendelee kuwasumbua. Amani ya Mungu isiwepo mpaka umeweka mambo sawa, kwa sababu ni hapo tu utafunguliwa, ni baada ya hapo tu utaponywa, ni baada ya hapo tu utaona mambo yako yanaenda sawa. Haleluya. Haleluya.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.